Zola nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumekutana tena katika kipindi chako bora zaidi ambacho kitakupa elimu. Kuwa nami mtangazaji wako Mkojani bin Darweshi Tarabushi, tuweze kuzungumza na watu mbalimbali na tutakwambia hapa tuko wapi na tupo na kina nani. Endelea kubaki hapo hapo Africa TV uweze kupata mwongozo wa maisha. Shehe kwema, njoo shehe wangu tuanze kwa salamu alaikum bwana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bana, mimi natambulika kama Mkojani bin Darweshi.
Ndio.
Wewe mwenzangu anakufahamu kama nani?
Mimi naitwa Saidi Rashid.
Said Rashidi. Said Rashidi, hapa tuko Africa TV, TV ambayo inafanya vipindi vya Kiislamu na lengo na madhumuni ni kuelimishana katika mambo yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati napita hapa, kuna mtazamaji akanitumia message akasema, hebu niulizie, kuna kitu nataka kukijua. Kuna swali linasema, unapomaliza kuswali swalati Isha, kuna sura ukiisoma kama Mwenyezi Mungu akikuchukua basi wewe ni moja kwa moja unaenda peponi.
Ndio.
Hiyo sura inaitwaje?
Sheikh Alshabi sijui Sheikh wangu.
Ulijui? Bwana, hebu jaribu.
Ah, mwenyewe sijui. Shehe wangu kashinda, mimi nitaweza shehe.
Sheikh, unaweza ukajaribu ukakuta jibu ndio hilo hilo bwana.
Ah.
Usiogope. Kuna sura hiyo shekhe, ukimaliza kuswali swalati Isha ile ukaisoma, kama siku hiyo ahadi yako imefika, ni moja kwa moja peponi. Hiyo sura ipo katika Qur'ani. Je, sura hiyo inaitwaje?
Ah, sifahamu shehe wangu.
Fahamu eh? Utakapomaliza kuswali swala Isha, kuna sura katika Qur'ani ukiisoma, kama Mwenyezi Mungu akikuchukua usiku huo wakati umelala, moja kwa moja unaenda peponi. Je, sura hiyo inaitwaje?
Ah, sura hiyo kwa kweli sijui.
Sura hiyo huijui kabisa, hujawahi kusikia kokote hiyo
Kabisa. Sijawahi kusikia kokote.
eh? Haya, ngoja tuangalie hapa kama tutampata mtu ambaye anaijua hiyo sura.
Mkojani mwenyewe.
Ehe, hali yako bwana.
Mzuri mzuri.
Bwana unafahamika kama nani?
Mimi bwana Mkenya.
Bwana Mkenya. Jina halisi kabisa?
Kasim.
Kasim, Sheikh Kasim.
Naam.
Hapa hii ni Africa TV, TV ambayo inaandaa vipindi vya dini ya Kiislamu.
Naam.
Kuna swali linasema kwa faida ya mtazamaji, ukimaliza kuswali swalati Isha, kuna sura katika Qur'ani ukiisoma, kama siku hiyo ikiwa ndio ahadi yako, ukifariki ni moja kwa moja unaenda peponi. Hiyo sura inaitwaje?
Kweli sikumbuki shehe.
Sheikh, ukumbuki?
Nikumbuki.
Hujawahi kuisikia kokote? Hebu fikiria fikiria bana, kokote labda umesikia na nini, ukumbuke eh?
Hapana, sikumbuki.
Aha, basi mimi ngoja nimuulize hata shekhe wangu hapa. Sheikh, salamu alaykum bwana, hali yako bwana? Mimi naitwa Mkojani bin Darwesh, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Mustafa.
Mustafa bwana, mimi leo natokea Africa TV, TV ya dini ya Kiislamu, na tupo katika kuelimisha jamii. Kuna mtazamaji ameuliza swali tuweze kumuulizia kwa wananchi. Kuna ukimaliza kuswali swala Isha, kuna sura ukiisoma ukalala, kama Mwenyezi Mungu akikupenda akakuchukua, basi wewe ni moja kwa moja peponi. Hiyo sura inaitwaje?
Mimi bahati mbaya kwenye sura siwezi kukupa jibu sahihi.
Hata kwa mbali kidogo tukaanza kupata kama mwangaza fulani.
Tatizo kwamba hapa nina akili mbili hapa. Na akili moja namtafuta mtu
Haraka tu nikuruhusu. Mtafute hapa hapa kwenye TV anaweza akani.
hapa onekani yuko bondeni chini huko.
Aha.
Na mimi ndo mara ya kwanza nafika huko.
Aha. Basi bwana, mimi nikuruhusu bwana.
Inshallah kheri.
Aha, inshallah khairi. Asante bwana. Kwema, kwema, kwema. Ngoja niangalie hapa kama nitampata mtu. Shekhe, kwema kabisa, wa afya. Jamani, kwema ndugu zangu, kama kawa tuko vizuri eh? Alhamdulillah. Jamani, kwema hapa, naendeleaje? Wazima? Naam shekhe, hali yako bwana?
Salamu.
Bwana, mimi naitwa Mkojani bin Darwesh, wewe unaitwa nani?
Naitwa Hilal Rashid.
Hilal Rashidi, bila shaka ni Muislamu wewe. Bwana, hii ni TV ya Kiislamu inaitwa Africa TV. Na leo tupo mitaani hapa kuuliza maswali mawili matatu, na zawadi nataka nikupe, lakini nina swali linasema, ukimaliza kuswali ile swala la Isha, kuna sura katika Qur'ani ukiisoma hiyo sura, kama Mwenyezi Mungu akikuchukua wewe ni moja kwa moja peponi. Hiyo sura inaitwaje?
Mimi sio mtaalamu sana na kusoma soma vitabu vitabu.
Hapa pana mtaalamu kidogo hapa nipate kujua.
Waulize mashehe wenzetu hao.
Hapa pana tunaye shekhe. Hebu sogea kwa hivi kidogo nipige na story bwana. Kasema bwana wewe hapa ndo shekhe. Yaani hana wasiwasi na wewe. Bwana wewe unaitwa nani wewe?
Naitwa Nasri Hassan.
Rashid Hassani. Bwana, hii ni Africa TV na ni TV ya dini ya Kiislamu. Kuna mtazamaji ameuliza, unapomaliza kuswali swala la Isha, kuna sura hiyo ukiisoma kama ikiwa ni siku yako ya umauti, ukikukuta ni moja kwa moja unaenda peponi. Hiyo sura inaitwaje?
Ah, hiyo mimi sijui.
Bwana ukakunadi sana.
Serious sijui.
Wewe hujui, hujawahi kusikia kokote.
Yeah. Sijawahi kuisikia popote.
Sheikh, hebu njoo kwa hapa labda ujaribu. Njoo Sheikh. Bwana unafahamika kama nani?
Habari. Nafahamika kama Nigga Boy.
Nigga Boy, jina halisi Saleh Jongo.
Yeah. Naitwa Starehe Jongo. Naam.
Bila shaka ni Muislamu bwana wewe.
Yeah.
Bwana, hii ni dini na ni TV ya dini ya Kiislamu, na tuko hapa katika kuuliza maswali kwa ajili ya faida ya mtazamaji ambaye haelewi. Kuna zawadi hapa nataka nikuachie, lakini swali linasema hivi. Unapomaliza kuswali swalati lisha, kuna sura hiyo ukiisoma usiku huo, Mwenyezi Mungu akikuchukua wewe ni moja kwa moja unaenda peponi. Hiyo sura inaitwaje?
Ni sura nimesahau hapo, hilo swali nimekutana nalo I think jana. Si Sheikh Kiski sio alikuwa anazungumzia. Kuna hiyo na ile ya kufutiwa madhambi. Kwa hapo kidogo imenitoka hiyo, siko vizuri hapo.
Au
Ila hiyo ni somo endelea kuifuatilia.
utaenda kulifuatilia
Hiyo sura ya ambao hata ukifariki wewe moja kwa moja.
moja kwa moja peponi. Ngoja nikamjaribu wa mwisho pale. Nani huyo?
Mimi naitwa Abdalla Isa Gaini.
Abdalla Isa Gaini.
Au Konde Milionea hapa.
Sasa bwana, mimi leo natokea Africa TV, TV ambayo inaandaa vipindi vya dini ya Kiislamu.
Naam.
Maliza swala Isha, kuna sura ukiisoma hiyo siku, kama ikiwa ni siku yako ya kwenda mbinguni, yani ikiwa ni siku yako ya kufariki huo usiku, basi ni moja kwa moja unaenda peponi. Hiyo sura inaitwaje kwa wewe uelewa wako?
Sura ukisoma
Yani umemaliza kuswali swala Isha, ukamaliza pale, umepanda kitandani unataka kulala, ukaisoma, ukamaliza kuisoma hiyo sura, ukalala, Mwenyezi Mungu akakuchukua huo usiku, sura hiyo wewe ni moja kwa moja unaenda peponi.
Kuna sura ya Sura Fatiha na Kul Allahu, Kul a'udhu birabbin nasi na Kul a'udhu birabbil falaq. Hizo ukizisoma kama siku itakuwa ni siku yako, basi unaweza ukawa moja kwa moja peponi.
Oho. Shaka hapo una majibu tofauti?
Swali lako nimelisikia, ila kwa ufahamu wangu neno la mwisho au kitu cha mwisho ambacho ukikitamka au ukikisoma unaingia moja kwa moja peponi ukiwa yaani umeshuhudia kwamba umesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Ndio.
Hiyo kauli ikiwa ya mwisho, wewe ni moja kwa moja peponi bila shaka, kwa ufahamu wangu.
Kwa ufahamu wako.
Naam, naam,
Aha. Basi mimi niwape faida kidogo hapa kwa mujibu wa hilo swali.
naam.
Umepata? Bado hawajaisema hiyo sura. Wewe umeipata Nudi? Nije? Unayo?
Hata kama umefariki, kwa sababu lazima Waislamu tusome dua kipindi tumelala, ili hata lolote, yani hiyo inakulinda na mangineo. Lakini sura ambayo nilisikia kwa ameitaja ilikuwa ni Tabaraka.
Tabaraka. Bado umekosa tena bana.
Bado nimekosa tena.
Ngoja mimi nikupe jibu tu. Hiyo sura inaitwa Suratul Mulki.
Sura Al-Mulk.
Suratul Mulki. Hiyo sura inaitwa Suratul Mulki.
Al-Mulk
Ukiisoma hiyo shekhe wangu na ukapata bahati ya kwenda, basi wewe ni moja kwa moja.
ya kwenda moja kwa moja.
Inaitwa Suratul Mulki. Ndugu mtazamaji, sura hiyo inaitwa Suratul Mulki. Nimepita hapa nimeshindwa kupata jibu, nimetoa jibu mimi mwenyewe. Hapana, mimi niseme tu sina mengi. Niko maeneo ya Kirungure, timu nzima ambayo imekamilisha kipindi hiki. Nyuma ya kamera kuna producer Idrisa akishirikiana na cameraman pale bwana Shamsi, lakini bila kumsahau dereva Ali pamoja na cameraman wetu namba 3 bwana Ali tena. Ni Mkojani bin Darwishi, nasema tukutane tena kesho katika kipindi kingine hapa hapa Africa TV. Endelea kupata mwongozo wa maisha. Baada ya kipindi hiki kuna kipindi kingine na kingine na kingine, insha Allah. Asante.
Pozo la nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV mafanikio Africa TV yatupa hiyo.